Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Ladies and gentlemen, how are you? Good evening guys, I think everybody's okay. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti zangu mashabiki, baadhi ya wale watu ambao wako kwenye ndoa. Kuna dada mmoja amenishtakia akanambia, mama lao, mimi nina mume wangu, mume wangu anajinunulia nguo na chenji jinsi anavyotaka, lakini mimi ananikataza kujipodoa au kupaka mafuta mazuri, eti wanaume watanitamani. Mama lao, kweli hii ni haki? Ndugu zangu mashabiki, na nyie tieni komenti zenu, semesheni ukweli. Mwanaume kweli anayejiamini, anayejua yeye ni mwanaume, anapenda vinavyonukia vizuri, anaweza kumkataza mke wake kuwa vizuri, kupaka mafuta mazuri, kupendeza kama wengine wanawake? Ndugu zangu, baadhi ya wanaume mna madhambi. Unakutana mwanaume kama huyo ni mbahili wa kumhudumia mke wake, ila akitoka nje anahudumia mchepuko. Anakuambia mume wake anang'aa tu, anachenji jinsi anavyotaka, ila hataki mke wake apendeze. Ndugu zangu, it makes sense. Hao watoto 2000 baadhi yao wanaume wanaingia kwenye ndoa hawajajua ndoa ni nini. Ndugu zangu, mwanamke kutongozwa ni kawaida. Ukiwa na mume utatongozwa, usipokuwa na mume utatongozwa. Solution ni kwako. Ukijua unajiheshimu, ni mke wa mtu, huwezi ukakubaliana na hayo mambo, lakini kutongozwa ni kawaida tu. Sasa ni wewe ujue thamani yako, mimi ni mke wa fulani. Kwa hiyo mwanaume mwenye anafanya kitu kama hicho sio wivu, ni ubahili wa kuhudumia mke wake. Endeni akiona mwanamke anayeng'aa barabarani anatoa macho, tena anatoa huduma kwa michepuko. Baadhi ya wanaume mna tabia chafu nzito, mjirekebishe. Mtoto wa kike, ukiona hii video yangu jifunze kitu pia na wengine wajifunzieko. Usifate akili za mwanaume za kukataza kupendeza eti kwa sababu wengine wanaume watakutamani. Wewe unajijua ni mke wa mtu, na kupendeza ni lazima sababu ya mume wako. Kung'aa ni lazima mwanamama, kung'aa ni vizuri, kupendeza, kunukia vizuri. Mwanamke kujiamini, mwanamke kujishika vizuri, mwanamke kunukia manukato.